Today I'm going to deal with the limiters of wisdom, knowledge, and understanding.
Leo nataka nikusomeshe kuhusu wale wamekuwekea mipaka ya kutumia hekima yako na maarifa na ujuzi.
Everyone of us has the level of wisdom that God has released for you.
Kila mmoja wetu ako na kiasi cha hekima ambacho Mungu ameachilia juu yake.
That's why one can do very well as a CEO.
Ndio maana kuna mmoja atafanya vema kama CEO,
Another one will do very well in business.
na kuna mwingine atafanya vizuri katika biashara,
Another one will do very well in ministry.
na kuna mwingine atafanya vizuri sana katika huduma,
Another one in farming do very well.
na wengine katika ukulima anafanya bora zaidi.
In whichever career that you're in,
Katika kazi yoyote unayofanya,
your wisdom should always read 100%.
hekima yako inapaswa isome asilimia moja, 100%.
And because everything that God created is fearfully and wonderfully made,
Na kwa sababu kila kitu Mungu alichoumba kimeumbwa vizuri,
created with great excellence,
kimeumbwa kabisa kikaumbika,
and the devil cannot take your wisdom.
na shetani hawezi chukua hekima yako.
The only thing he can do is keeping limiting your wisdom.
Kile kitu tu anaweza fanya ni kuzuia usitumie hekima yako ipasavyo.
So things that you would have done with wisdom,
Kwa hivyo mambo ambayo ungefanya na hekima
you do them foolishly.
unayafanya katika upumbavu.
Because when they snatch this,
Kwa sababu wakichukua hii, wakichukua hekima yako,
they snatch your wisdom, they snatch your knowledge, they snatch your understanding, they make your spirit foolish.
wakichukua maarifa yako, wanachukua kuelewa kwako, wanafanya roho yako ikuwe pumbavu.
And when your spirit is foolish,
Na wakati roho yako ni pumbavu,
it's like in the physical,
ni kama mambo tunayoona,
when it is raining,
kunanyesha
and it is raining on you,
na unanyeshewa.
naturally you will not stand there for the rain to rain on you.
Kwa kawaida utasimama pale unyeshewe,
You run and hide yourself under a shelter.
utajificha mahali kuna kivuli.
But when the devil has limited your wisdom,
Lakini wakati shetani amekuwekea mipaka katika hekima yako,
your spirit becomes so foolish
roho yako inakuwa pumbavu sana.
so that even when the spiritual rain is beating too much,
Hata wakati mvua ya kiroho inanyesha sana,
you're just there, you're waiting for the devil to finish you because you cannot decode what else to do.
uko pale unangoja shetani amalizane na wewe kwa sababu hujui ni nini ingine tena ya kufanya.
So wisdom,
Kwa hivyo hekima
very necessary for every Christian.
ni,
Tell your neighbor, sinning is lack of wisdom.
ambia jirani yako kutenda dhambi ni kukosa hekima.
Sinning is like touching fire in the physical.
Unajua kutenda dhambi ni kama kuguza moto katika mambo tunayoona.
You cannot touch fire and expect it not to burn you.
Huwezi ukaguza moto na utarajie isikuchome.
So when you sin, you're lacking in wisdom.
Kwa hivyo wakati unatenda dhambi umekosa hekima.
So it is good to understand that these limiters so that you can be able to deal them in your prayers.
Ni vizuri uelewe hawa watu ambao wanakupinga ili ukaweze kuwashughulikia katika maombi yako.
You should not allow limitations of the enemy in your life.
Usikubali kupingwa na shetani ama kuwekewa viwango na shetani katika maisha yako.